Alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufran, ewe Muhammad, huwaoni wale ambao waliozibadilisha neema za Allah juu yao wakazipeleka kwenda katika ukafiri. Sisi hapa tunakufuru neema tulopewa na Allah. Yako mataifa mangapi yanatamani kusujudu katika misikiti? Mtu anatoka na mswala, msikiti umefungwa, anakwenda nje ya msikiti, anatandika mswala wake, anaswali kwa haraka haraka, anakimbia, anaona akiswali nyumbani ladha ya ibada hana tena. Wewe ambaye hakuna aliyekuzuia leo umekimbia kwenye. Ndugu zangu, hawakuwa mabinti zetu leo na dada zetu tunaowajua, mwezi wa Ramadhani unapita wamevaa mahijabu. Sikwambii kesho Idi, mwezi umeandama leo na hijabu zimetupwa, mapicha kwenye mastatus, wako uchi kwenye mitandao ya kijamii. Mabinti wa Kiislamu unaona wametupa hijabu. Eid al-Karim, Eid al-Maqbul, taqabbal Allahu minna minkum, wanamfanyia istihzai aliyekuwa amewaumba, wamevua hijabu wametupa. Hivi nani ambaye hataki rehma ya Allah? Nani ambaye hataki kumkimbilia Allah? Nani hatarajia haya? Kwa nini tusifike mahala tukadumu kwenye matendo yetu tuliyofanya ndani ya Ramadhani? Katika alama za kukubaliwa matendo ya mja ni yale anayofanya baada ya Ramadhani. Wewe umeshakubaliwa amali zako mpaka ufikie mahala kwenye swala uamue kuchelewa swala ya Ijumaa. Ya man arafta fi Ramadhan anna laka rabba, wewe ambaye ulikuwa unajua ukawa unahima kwamba Allah yupo ndani ya Ramadhani, kaifa nasitahu baada Ramadhani, kwani umemsahau baada ya Ramadhani? Huyu ambaye unayemjua wewe, kwani usimheshimu ukamtukuza ukambembeleza? Alladhi yamliku sam'a wal absar, anayemiliki macho yako masikio yako. Huwa alladhi khalaqa almauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye ndio aliyeumba kifo na mauti ili akupeni majaribio. Kwani unamfanyia shere ya kumwabudu kana kwamba Mayahudi muda fulani na muda fulani unampiga teke? Jahannama yaslaunaha wa bi'sa alqarar. Malipo ya watu wa sampuli ya hawa waliosahau neema ya Allah ni moto wa Jahannam, ndio malipo yao. Allah atuhifadhi na tukinge.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.